Una heri wewe. Amina. Una heri wewe ambaye umefika hemani mwa Bwana. Amina, nafurahi nikiona wenzangu kama hivi wamefika kwa ajili ya Mungu wao. Amefika mtu mmoja kwa ajili ya Mungu wake. Najua kwamba hakika hataondoka bure. Amina, amina. Amen. Amina, mtukuza Mungu. Ananilinda na familia yangu pia kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Amen. Na wewe unao ushuhuda na mimi ninao ushuhuda kwamba Bwana amenipigania na Bwana anaendelea kunipigania. Amina, amina. Baba akasema utoe ushirikiano, na mimi naendelea kuongezea kwamba toa ushirikiano kama ulivyoanza ibada hata tunamalizia, toa ushirikiano. Amina, amina. Nilikuwa na mambo mawili kabla ya somo, japo ile moja lishafanyika, lakini nilikuwa najaribu ile moja ambalo ndio namba moja nilikuwa najaribu kulisema na najaribu kulikazia kwamba tuombee familia ya mchungaji. Bwana asifiwe sana. Sio swala la baraza, sio swala la mashemasi kumwombea mchungaji, ni swala la kila mshirika. Amina, amina. Familia ya mchungaji. Amina, amina. Naye ni mwanadamu, akiwa kuna makwazo unayokutana nayo wewe, yeye kwake ni zaidi. Amina, amina. Ikiwa mahitaji ambayo wewe nao unatamani uyapate, naye anatamani kuyapata ndani ya mapenzi ya Mungu, naye mwanadamu anayapata. Kwa hiyo akiwa vizuri kwa maombi yetu atakuwa vizuri zaidi. Amina, amina. Kwa hiyo tujitahidi kuliombea hilo, na akiwa na moyo mkunjufu kwa watoto wake, kwa maombi yako, na yeye akiomba hata tanguliza ya kwake, atakuwa na bariki na baraka zitakufikia, kwa sababu kuna ushirikiano kati ya wewe na yeye pia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unajua wakati mwingine tunapopewa dhamana kwa usimama hapa, kuna vitu unaviona unasema si kazi rahisi. Amgiga, si kazi rahisi. Si kazi rahisi. Na ndio maana wengine asubuhi tunasema ni kazi ngumu. Kuongoza Masai sehemu moja, mchanganye na Mpare sehemu moja, mchanganye na Muha sehemu moja. Wachanganyike huko na wengine na wengine ambao sijawataja, na makabila mengine ambayo hayajulikani, ambayo hata mkini hajakutana nayo, halafu ya sehemu hii, halafu wakusikilize. Kama sio Mungu unanyosha mikono, na wapo walionyosha mikono. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sisi kusema kwamba tunajitahidi, kama unafanya ongeza. Yaani kama kuna maombi ambayo naomba ongezea hilo, na kama ulikuwa huombi lifanyie kazi. Amina, amina. Unajua kama anaposimama akileta ujumbe juu ya Mungu, halafu kuna ukinzani. Mwambia Jumaa kuna moja linasema tusiwe makundi makundi, na linajirudia. Sasa kama mbeba maono anaona kuna kwa na makundi makundi, manake hawa ambao hawaendi pamoja na kundi, amini kwamba yani kama kuna baraka hawazipati. Bwana siwe sana. Hamtanielewa. Acha niulize, acha niweke mfano huu. Mama Jona, kwenye timu yako watoto wale ulionao wewe, kuna chakula ambacho wanakipenda vizuri, lakini kuna mmoja ambaye hakifurahishi chakula, lakini kwa sababu mama amekipika inabidi tuale. Na mama anajua kusema nikimpaka chakula fulani, kitoa chakula hiki kwa hao wote, ile ngoma ile hata kule na shiba vizuri. Anawaza namna gani Nipige kitu kingine au nikae naye vizuri, mwambie mama anapokula chakula inabidi ule tu. Bwana asifiwe sana. Sasa unampa mawazo huyu mzazi kufikiri nifanye fanyeje ili wawe sawa. Sasa kama mimi ni mwewe, mimi Samueli nisimpe mawazo mchungaji ya kwamba nifanye fanyeje anielewe. Unaelewa? Kwa hiyo ni wa kumwombea, kwa sababu tunapokuwepo hapa ataulizwa, na akiulizwa awe na 100% ya kusema habari ya Mwangija kwamba yuko wapi, Mlenga yuko wapi, kwani hajafika mbinguni, sio hapa. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu. Musa akasema nikienda nitawaambiaje? Usio na wasiwasi, nitaenda na muda vizuri. Unametuma sawa, nikienda niwaambie nimetumwa na nani? Kwa alikuwa ajua kwamba ni Mungu. Mmepata kugundua hiyo sehemu eh? Yaani anamuuliza Mungu, nikienda nikifika niwaambie nani kanituma? Kwani alikuwa ajua kwamba anatumwa na Mungu? Hofu kwamba anawajua wale watu. Hiyo ukiongea na watu ambao wanakujua hivi. Baba anatoka mara kwa mara anaenda sehemu mbalimbali. Akisimama mbele ya watu kuna kitu kinaongezeka kuliko hivi, kwa sababu anajua kwamba fulani na fulani, anazungusha akili. Nikae na vipi huyu mtoto angalau, umenielewa? Sasa Musa anamuuliza Mungu. Anaambia okay, nishakuelewa. Shida ni wale watu wa kule, sio Musa. Shida sio Musa. Waambie mimi niko ambaye niko. Umenielewa? Kwa hiyo kulingana na watu walio kule, shida sio Musa na Mungu. Umeelewa? Tu watu wa kutii. Tuwahi hiyo ibada. Somo langu lilikuwa tayari yani Sunday imeingia humo ndani, maswali yote yako kwenye ile somo. Kwa hiyo usishangae dakika 20 tu tushamaliza. Bwana asifiwe sana. Somo la leo. Kujikana kwa ajili ya Kristo. Taenda haraka haraka sana. Inawezekana nikaenda kwa spidi ambayo mkini yani kama hutakaa vizuri hutanipata. Amina. Kujikana kwa ajili ya Kristo. Kujikana kwa ajili ya Kristo. Luka 9:23. Kujikana maana yake ni nini? Kujikana kwa ajili ya Kristo maana yake ni nini? Ukifika kwenye andiko subiri. Ukiandika tayari ujumbe niambie tayari. Litonde haraka haraka. Kujikana kwa ajili ya Kristo au kwa ajili ya Yesu au kwa ajili ya Mungu. Maana ukisema kwa ajili ya Mungu umesema kwa ajili ya Kristo. Kujikana kwa ajili ya Kristo nina maana moja ambayo iko kwenye Biblia. Nisiseme nyingi hali ya kuwa nikakutoa kwenye mstari. Na sipo kwa ajili ya kutoa kwenye mstari. Amina, amina.
Amen.
Kujikana kwa ajili ya Kristo ni kufanya, yani ni kuona jambo ambalo kiakili yako una uwezo kulifanya na kwa elimu yako una uwezo wa kulifanya, lakini ukaliacha kwa ajili ya Kristo. Tumeelewana? Ni unapokutana mazingira au na jambo ambalo una uwezo wa kulifanya na unaweza kulitekeleza kiakili, kinguvu, kiufahamu, kielimu yako ya darasani, lakini ukiangalia kwa ajili ya Kristo ukaliacha.
Kujikana. Bwana asifiwe sana. Haya. Luka 9:23.
Nasoma Luka 9:23. Biblia inasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asema mtu yeyote. Inawezekana hapo usielewe kwamba hata wanafunzi wake walikuwepo hapa. Nenda hiyo Marko 8:34.
Marko 8:34. Biblia inasema Marko 8:34. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake.
Tayari tushapata jibu, mtamalizia. Bwana asifiwe sana. Wakati anaongea kwenye Injili ya Luka, aliongea na watu wote. Sasa nikajaribu kujiuliza, ni watu gani hao? Ni watu ambao hawamjui Yesu au wanaomjua pamoja na wanaomjua Yesu? Nikaenda kwenye Injili ya Marko, inaonyesha akawaambia wale watu pamoja na wanafunzi, manake pamoja na hey. Kwa hiyo akawa anaambia mtu yeyote akitaka kunifuata, na hatuko wote, na ajikane, halafu amfuate. Sasa siko kwenye msalaba, yaani imewekwa mikato hapo, eh? Mimi niko kwenye kujikana. Inawezekana ikawa somo lingine hilo. Bwana asifiwe sana. Nikasema maana ya kujikana ni kwamba ni kukutana na jambo lolote lile ambalo una uwezo nao kulifanya, iwe kwa namna yote ile. Kimwili ukawa uko vizuri, lakini kwa habari ya Yesu ukawa umetoka nje ya Yesu. Sasa kwa ajili ya Kristo ukaliacha. Ndio maana kujikana. Sasa akawa anawaambia wanafunzi kuna kitu kilionekana kwao hakiko vizuri, bado wanajihesabia haki. Bwana sio sana. Na bado wakaonekana kuna kitu kimepungua. Hebu Mathayo 16:21 ili uone hiyo maana sasa niliyotamka. Alafu tutiririke tumalize.
6:21. Biblia inasema 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. 22. Petro akamchukua.
Hapo ndo kuna maana sasa.
Akaanza kumkemea.
Petro akamchukua nani?
Yesu.
Tumelala? Tumelala? Sasa mbona tuko wote? Au tunaongea Kiarabu? Eh? Wengine hatuchemki, haturuki madhabahuni humo. Nataka tuende pamoja wote. Eh? Petro akamchukua nani?
Yesu. Akaanza kumkemea.
Akaanza kumkemea akisema, Hasha Bwana, yani acha kusema hivyo.
akisema, hasha Bwana. Hayo hayatakupata.
Hayo hayatakupata.
23. Akageuka.
Tosha kwanza hapo.
Akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
yaliyo ya mwanadamu, Huyawazi yaliyo mwanadamu au huyawazi yaliyo ya Mungu? Eh? Kwa nini Biblia?
Huyawazi yaliyo ya Mungu.
Baba ule msemo wa kusema tupeane Biblia huko, inatakiwa ufanyike kweli. Hata tuna Biblia kweli. Kuna wakati wa kumtazama mhubiri na kuna wakati uangalie andiko linasemaje. Amina, amina.
Anamwambia, yani sasa kwamba yule jamaa alikuwa na uwezo wa kuachana na kile kitu. Yesu amemwambia ni wakati umefika nikutane na wale watu ambao kunikamata kwa ajili ya kwenda kwenye lengo lililoleta. Umeelewa? Mmenielewa? Na hakumwambia yeye mwenyewe tu, amewambia wanafunzi na makutano pia. Lakini sasa akilenga wanafunzi kwa sababu tayari anaelewa hatua zote. Kwa hiyo alikuwa na uwezo kuliacha, hata kutomwambia Yesu haitatokea. Umeelewa? Siku na alikuwa amenyamaza. Umeelewa? Kwa hiyo alikuwa na nguvu sasa, si Mwebrania yule. Umeelewa? Na Yesu anamwambia huyawazi yaliyo ya Mungu, bali kwani hapa si watu, sio wanadamu sisi? Eh? Alikuwa anamaanisha kwamba kwa ajili ya hii hukutakiwa usimame wewe useme. Umeelewa? Hukutakiwa usimame useme. Nategemea mwingine ndio usimame ukemee hili. Na shangaa unasema sawa tu. Umenielewa? Nilitegemea kwamba urekebishe kikundi Samueli. Useme nao wasiende hivi, waende hivi. Na shangaa unaungana nao. Huyawazi yaliyo ya Mungu, unayawaza yaliyo wanadamu. Manake mapenzi ya ulimwengu huu. Na kwa ajili ya kudhibitisha kwamba ya mwanadamu au ya ulimwengu huu yanamilikiwa na nani, akasema toka, rudi nyuma. Mmenielewa? Yaani maana yake tunapotimiza sana ya hapa, tunamtii mtu, tunamtii yule Mungu wa dunia hii aliyejaa ghadhabu ya kusababisha watu wasifike kule tunakokutazamia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kunyamaza kama wenzake, lakini imesababisha tukapata funzo sasa, na akakubali. Alipokanya akakubali, lakini hatutaki kukubali sisi sasa. Bwana asifiwe sana. Siende mbali. Mtu ambaye hajajikana, sifa zake huyu mtu ili tujue kwamba hajajikana. Huyu Samuel hajajikana, tutajuaje kwamba hajajikana huyu? Kuna vitu tutaviona humo ndani, na tukishaviona tutajua kumbe. Bwana asifiwe sana. Kujihesabia haki, yaani hakosei. Yaani yeye hakosei. Yaani kama hivi, umeona? Mama Samu yupo hapa. Hapendi kanyaga viti viatu hivi, umeona? Umeona? Umeona kiatu? Sasa akitembea hivi, alafu nikafanya hivi. Umeona samahani lakini mtu anakuja, mtumishi. Amekosea. Umeelewa? Umeona? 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 Nimekosea sijakosea? Sidhani kama nimekosea. Huyo mtu bana umekosea. Bana umekosea bwana. Anakuangalia. Yaani kama na wewe yani unachokiongea unaniona mimi hazimu eh? Umeelewa? Hivi. Jamani. Kweli? Mama Samu samahani. Nilikuwa nafundisha jamani. Nilikuwa nafundisha. Kutokutii analoagizwa na watumishi wa Mungu. Huyu hajajikana. Ni mwana anawaza ya kwake au ya mwanadamu, kama Yesu alivyomwambia Petro. Kuwa na kiburi. Au mnaandika? Niende taratibu. Kuwa na kiburi.
Marko 20:21. Marko 22:21. 20:21. Marko 20.
Marko inaishia 16.
Oh, nimeandika nini? Habari ya yule mwana jamaa aliyekuwa na ameenda kwa Yesu. Ni Marko. Nimesahau kuandika ile andiko. Habari yule alienda kwa Yesu akasema nifanye nini? Ili mpate kuokoka. Akamuuliza vitu vingi. Akasema hivi navijua mimi. Bwana asifiwe sana. Kuna ile uliona hapo? Kuna ile uliona? 43. Yohana 3. Aha. Yohana 3. Yohana 3:1.
Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia
Ah, sio hilo. Sio hilo. Aliongea na Yesu, sio Nikodemo. Aliyejigamba yule jamaa akaambiwa nenda kauze ulivyo navyo. Mnaelewa ile sorry? Akaambiwa punguana kitu. Nenda ukauze ulivyo navyo, awape maskini. Kisha urudi unifuate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini alijigamba kwamba anajua sheria zote, amri zote. Simshajua kile kisa, hicho kisa? Au nimekosea kukitamka tena? Andiko nimekosea hata kutamka ilivyo. Hivyo hivyo. Kwa hiyo akaambiwa amri 10 unazijua, akasema wewe tangu utoto. Ah. Kamkazia macho. Akamwambia okay, umepunguka, kuna kitu ulichokupungukiwa. Nenda kauze ulivyo navyo, kisha unifuate. Akaingiwa na dharau ya kuona yani kauze nilivyo navyo nirudi umaskini. Sasa ulienda kwa Yesu kuhitaji nini? Na Yesu alikuwa anaangalia, haangalia ile mali. Alikuwa anaangalia kilichomleta Yesu yeye kwa ajili ya roho yako. Mali baadaye ikija sawa, haijakuja. Ndio maana tukasema unaweza ukakutana na jambo ikiwa una uwezo kulifanya, lakini ukaliacha hilo jambo kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya Kristo, hapo ndio kweli unaitwa umejikana. Kwa hiyo jamaa yeye kwake alikuwa anakiona kipaumbele sio Yesu. Ni mali. Kwa sababu alikuwa anaona umaskini tayari umempata mtu huyu. Umenipata mimi. Na tajiri yote hapendi kushuka. Yuko tayari atoe gharama yote ile. Iwe yote vile asishuke. Tuko kwenye eneo la kiburi. Kutopenda ibada. Hiyo kutopenda ibada hapo, kuna vipengele hapo kwamba kutotoa muda wake, kutotoa fedha yake kwa ajili ya Mungu, kutumika hataki, kukataa kushirikiana na wenzake ingawa yupo kanisani. Yaani Samuel ingawa tuko naye lakini tunasema sijui tutafika, sijui. Kuona kila jambo Mungu linalotoka madhabahuni ni la wengine. Yaani mahubiri haya ni ya dada fulani, sio kwangu. Swala la kujikana lingekuwa kaka fulani angekuwepo lingemfaa. Mungu aliyesababisha asiwepo leo, si ndio unajua kwamba la kwako leo? Au naongea taratibu sana? Yaani ambaye hayupo na lake? Si Kiswahili hicho jamani.
Kwa hiyo tuite wewe nao haupo. Yaani upo lakini haupo. Yaani upo lakini ha? Ndio maana ya hili somo sasa. Mtu ambaye hajajikana yupo lakini hayupo kwa sababu hatuko pamoja naye, hatuendi pamoja na yeye. Anawaza ya wanadamu, anawaza ya baba yake Ibilisi. Na akihitaji maombezi katika jambo lake analotaka kwa Mungu atendewe hapo hapo, anataka atendewe hapo hapo. La sivyo kanisa halina nguvu ya Mungu wala mtumishi hana nguvu ya Mungu. Hajajikana huyo. Au nachekesha? Ndivyo alivyo mtu huyo. Bwana, mimi nataka nikaombewa. Haya, kaja. Toko na jasho, mtumishi anatoka na jasho. Kitoka nje, Mbona hajafanya sasa Mungu wao? Wewe huyu ni Mungu wako, ni Mungu wao. Halafu unaanza kukosoa sasa. Kwa sababu hujajikana unaanza kukosoa. Amkini Mungu hayupo. Haimu, hakuna Mungu pale. Ulikuja kufanyaje? Huu upande wetu au upande wa adui? Bwana asifiwe sana. Rumi 8:17. 8:17 Rumi.
8:17 Rumi. Biblia inasema 8:17. Basi 17. Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Nao tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama hatii hakubaliani na hayo ambayo mtu anayejikana anatakiwa atembee na hayo, si wa kundi hili, si wa njia hii. Bwana asifiwe sana. Andiko sasa linajumlisha likusema kwamba kama na nukuu kwa kule mwisho sasa, akizungumzia habari ya kwamba kama mkuteswa tutateswa naye, yani maana yake na Kristo kwa ajili ya ule utukufu. Maana yake kama kumiliki tutamiliki pamoja na yeye, si ndio hivyo? Basi kwenye kuteswa tutateswa pamoja, tunateswa pamoja na yeye. Hata ndio maana wanafunzi, Yesu akamwambia wanafunzi wake, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Akisema jipeni moyo, maana yake kuna mambo ambayo tunakutana nayo inatubidi kuyaambia habari ya Mungu wetu tuliye naye. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Yaani mfano Jumaa niliongea na wenzangu hapa nikamwambia pale kazini kuna Wahindi wamekuja. Wamekuja wanajua Kihindi na Kizungu. Hali ya kuwa na mimi najua cha kwangu na Kiswahili. Hawajui kazi, najua kazi. Mhindi kiongozi wangu anajua Kizungu na cha kwao huko. Kazi hajui. Wanataka ushirikiano kati ya mimi na wao. Ngoma draw sasa. Nani atamfuata mwenzake? Gonga na kweli. Akisema sisi nasema hey, hiyo. Akisema kama naambia nakuja. Na maana gani kwenye kusema hivyo? Tukiwa hakuna ushirikiano sisi wote wana Mungu, kutakuwa na roga gongana. Kukiwa na roga gongana, maadui watakuwepo wengi na tutaona tunashindwa. Bwana asifiwe sana. Umeona eh? Roga gongana. Haya. Wakaanza kunihubiria habari za Mungu wao. Sasa nikamwambia bwana, mimi muda ushaenda naondoka. Lakini muda ushaenda na unaingia lini? Ule Mhindi anajua Kiswahili kidogo, nikamwambia naingia kesho jioni ambayo ni jana. Sasa nani anaingia? Anambia mimi sijanaingia, hajui kutumia ile jiko. Sasa na wewe lugha, nikamwambia mimi sijui lugha. Anaishia hapo sasa, hajui Kiswahili kingine huko hajui. Haya.
Nikamwambia sawa. Nikachoma vitu vyao pale, nikaondoka. Jana naingia nakuta kuna Mungu mtu yuko pale kwenye meza. Ni kama ile saa vile, afu ikawekwa picha ya mtu. Ikawekwa nyota nyota nyingi, alafu imechajiwa hapo. Kwa hiyo ukiingia mwanga, uzuri wake sasa jana ikawa umeme unakatika. Kwa hiyo ile taa inamulika kote. Sasa nikasema, sasa hapa itakuwa na Mungu wawili sasa au itakuwaje? Bwana siwe sana. Sasa nitakuwa niwahudumie. Nikasema hapa sipoangalia nitatekeleza ibada za watu hapa. Na kama nikitekeleza ibada za watu hadi nikijua nitamkosea Mungu wangu. Sasa nikamwambia, hii nini? Kaonekana nimedharau sasa, nimesema hii ni na kidole hii nini? Wanaopika ni wababa, bibi, vizee, kama yule mama pale samani, kama yule mama pale wanaopishi. Wababa huko wamevaa nguo za nyeupe tu zote. Lakini kosa langu kusema hii nini? Na nilikuwa na hasira kwa sababu unajua ni Mungu huyu. No, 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 no. Na hasira hapo. Sasa unatakiwa niwaelekeze vitu fulani vifanyike. Bwana asifiwe sana. Sasa nifanyeje hapa? Kila anachokisema maana yake nitakuwa nitii mimi sasa. Sasa sitari hapo, Mungu ashaniwekea nafasi hapa kutoelewana lugha. Kwani situmie mwanya huu? Kaka, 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 come, come. Sielewi. Yaani kajifanya na mimi sielewi anachokisema. Simbeba mbinu. Sielewi anachokisema. Kaka, come, come. Najiepusha. Nimejikana bwana wewe, niache bwana. Nalinda nilicho nacho. Bwana asifiwe sana. Halafu sitoshe leo nasimama madhabahuni, halafu nije kwenye hiki. Sitaki bwana. Saa 9 imefika, simu zikapigwa huko. Bwana, mbona mtu yule alikuwa anatolewa lakini hatolewi sasa hivi. Hasira nikaenda nikawasha nikazima kwenye taa. Nilipozima kachoma kile kidude. Ikawa haiwaki. Wakatafutana sasa. Mbona haiwaki? Mbona haiwaki? Nikamwambia sasa, simesema ni Mungu. Simesema ni Mungu jamani. Basi kuwa na chaji ya kuendeleza, kumbe inatumia ile umeme tu. Umeme ukikata hakuna mwanga unaoendelea wote. Lakini wakipita kwenye ile saa ambayo inayo sura yule jamaa. Hata yani wako hivi. Maana yake wanafanya ibada. Mimi nikipita hivi na bosi pita mbele hapo. Na sasa hapo ndio jiko liliko sasa. Kaenda nikaseti moto mkali, kaleta moshi. Sasa, yani vitu tulifanya jana kwa sababu unajua leo nasema ibadani hapa. Ili niangalie kweli kuna athari itatokea. Simejikana na ninajua kama Mungu wangu yuko vizuri. Bwana asifiwe sana. Kaka kaka. Iko vizuri hiyo, iko vizuri jiko liko vizuri hilo. Huku jamaa kashakuja kurekebisha Mungu wao pale. Kafika ngalizima, kaenda kuacha feni. Sasa ile style ya umepita pitaje hapa? Baba nimepita. Wewe unapita ukinama. Unajua unaenda hivi. Hivi. Hao wengine wanawake wanaenda hivi hata kumuona. Si Mungu. Wewe hata ukija kwa magoti upige magoti. Mungu wako. Sasa nanyenyekea. Imejikana Bwana, natamani niwe nanyenyekea kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Sasa wakasema sasa huyu atatuvurugia mambo. Ashampigia yule mhindi amekuja naye hajui kuliwasha ile jiko. Wala kulizima halijui. Saa 11 fika, anayepanga huko mbele hajui. Akasema naenda. Kufika nako kuna style. Kuna kamba nyekundu imewekwa pale. Kwa hiyo ule mlango hupiti. Unatoka pite kule uje pale, si uweke nini pale. Kafika nikasema jina la Yesu. Bibi vilikasirika vibaya mno. Na wale wazee wakasirika. Sasa utafanyaje? Unajua tunamdharaulisha Mungu wetu sana, tunamdharaulisha Mungu wetu kweli kweli. Usimdharaulishe Mungu wako. Somo la leo, jitahidi kujikana. Yaani ukijikana na kwa sababu najua kwamba hapa simkosei Mungu wangu, niko na ujasiri.
Hii. Hata siku sijavaa mimi sina wasiwasi. Nilipovuka pale wakaanza upya kuifanya tena upya. Sishaharibu miko. Wakaanza kufanya tena upya. Bwana asifiwe sana. Nafundisha nini? Ukijikana kuna ujasiri unaopata ambao hata wenzako wakiwa wote hivi hapo wakiwa kinyume chako, huna wasiwasi. Hautakuwa na wasiwasi. Hata ukijikana. Ukiona kuna watu ambaye yani hivi unajua kwamba kuna mtu anatumiwa kabisa na ibilisi total. Na akitumiwa total, ukiwa umejikana utajua huyu ametumiwa na ibilisi, sitamchukia huyu. Najua kuna roho inao ndani ya huyu mtu. Shida ni kwamba sisi wenyewe hatujajikana vizuri, hatimaye hata ikija kwazo hatujui kwamba ni kwazo ni mtu ndani ya kwazo. Umeelewa? Yaani huyu ni mtu au ni roho ndani ya huyu mtu? Huyu ni Mungu au ni mtu huyu? Vizee vinaletwa na mikokoteni ili tu wapite kidogo pale wapate baraka. Tujikane. Tujikane wapendwa. Tukijikana vizuri, tutaambiwa tufungiwe milango eti. Mlango ufungwe kwa ajili ya kutokuwahi. Kweli? Bwana asifiwe sana. Sijui uko upande gani. Bwana asifiwe sana. Mimi nipa ujasiri Bwana. Nilipokutana na vimungu eti Mungu mtu Bwana. Mungu mtu. Mtumishi akasema walienda sehemu wakakuta kuna mbinu ambazo mtumishi ukija kidogo ukija ibada mara kwa mara unakutana na watu wanakufundisha mbinu. Sasa unakuja tu kanisani hapa, yaani unakuja tu unamdharau Mwamgiga, unamdharau kila mtu. Kuna ukiwa karibu na mtu kuna vitu unavipata vile vya kindani inaweza kusaidia mkini. Mtumishi akasema tulienda sehemu yenye ngome. Yaani hata ile spika kabla haijawashwa inapiga pasta yenyewe. Kwa hiyo akiambia niombeni naenda anakutana hiyo kondoo yenyewe isikie. Ndio wenzetu wako huko. Lakini kwa kuwa amejikana anaenda na huyo naye. Na ukiomba omba kweli. Ukiomba na maombi omba kweli. Maombi ya juzi ile baba akasema alikutana kwenye ndoto anakutana na simba tu. Si ndio aliyetoa mawazo ya kuomba, maoni ya kuomba. Simba wanyama wakali ndio anakutana nao tu. Kwa nini? Amefumbua fumbo. Umenielewa? Tusimame. Umenielewa? Mungu akusaidie. Hujanielewa? Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Mwambie Roho Mtakatifu, siwezi kujikana mwenyewe, siwezi mimi peke yangu bila msaada wako. Nikawaza Mama Samu, nikamwambia pale kazini watu wanatoka na kuku bwana. Wewe unapenda kuku? Penda nyama ya kuku. Lakini kwa ajili ya Kristo wanatoka na misamaki, lakini si wameiba, kwani amenunua? Lakini kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Sijui ni wapi ambako ulisababisha wokovu wako akatukanwa au Yesu wako akatukanwa. Lakini Mungu anahitaji mtu anayesema siwezi peke yangu. Siwezi bila msaada wako, mimi siwezi. Nahitaji wa msaada. Napenda kutumia andiko la Petro. Kamwona Yesu anatembea juu ya maji. Wakati anamwona anatembea juu ya maji, akasema na mimi niambie nitembee juu ya maji. Kama njoo. Akatembea. Akatia shaka kwa sababu anaangalia kwa umri wake wote bahari hajawahi mtu hajawahi kutembea juu ya maji, hata mwanasayansi anakataa. Hiyo akili inakuja tayari akaanza kudidimia. Akili ikaja kwamba aliyeniambia nitembea juu ya maji bado namuona, nisaidie. Akamshika mkono. Ibada hii usikubali ukazidi kuzama kwenye eneo hilo. Mwambie Yesu, nishike mkono. Hitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yako kuliko msaada wa mwanadamu.
Mwanadamu anaishiwa, lakini Mungu haishiwi. Bwana asifiwe sana. Ehe, yaani wakati mwingine ifikia hatua useme kwamba mwanadamu atanifanya nini? Eh? Ukiambiwa ibada, tii, ni kwa faida yako. Bwana asifiwe sana. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nisaidie. Mungu anamhitaji mtoto anayejua, anayetambua kwamba Mungu unasema na mimi niko tayari kubadilika. Na hata kama nilikuwa nimejisahau, kwa ujumbe huu nimetambua kwamba ile sehemu na ile sehemu na ile sehemu nilimuona mtu, sikuona ndani ya roho ya huyo mtu. Nilimchukia mtu, kumbe sio mtu. Yesu alimkemea Petro, alikemea kitu ndani ya Petro. Hakumkemea Petro, alikemea kile kitu. Ndio maana Petro hakukasirika. Mwambie Yesu nisaidie. Baba yangu na Mungu wangu nakushukuru. Asante kwa huruma zako na neema yako katika mchana wa leo. Ni mchana wa tofauti mno. Ni mchana ambao haujawahi kuwepo. Ndio maana mchana wa leo tumejifunza somo hili zuri, kujikana. Na ndivyo ulivyoambia watu na wanafunzi wako pia wakati uko duniani. Ukasema kujikana, inatubidi tujikane ili tuweze kukufuata wewe. Maana yake ndani ya maisha kuna mambo ambayo tunakutana nayo ambayo inabidi tuseme kwa hili sitalifanya kwa ajili ya salama ya roho yangu, kwa kuwa nina lengo la kumwona Yesu wangu. Naam, na kutukuza na kuhimidi Mungu usibadilika. Tumetambua ya kwamba tuliacha mlango na adui akatumia ufahamu wetu, akatumia na mawazo yetu. Ee Mungu, tunaomba rehema na neema. Naam, Mungu usibadilika, somo hili ni la kwangu. Nimetambua Bwana ulikuwa na kusudi jema na mimi. Nisaidie Mungu wangu, kama ulivyomsaidia Petro na yeye akatii. Ee Mungu, nami naomba sasa wakati na saa, Mfalme, msaada utokao kwako. Msaada wako Bwana haukomi. Msaada wako Bwana haukomi. Ee Mungu usibadilika, msaada wako sasa uje juu ya watu hawa, juu ya mwanamke huyu, juu ya mwanamke huyu na mama huyu na baba huyu na kijana huyu. Msaada wako Bwana, msaada wako Bwana, msaada wako Bwana juu ya kusanyiko hili, juu ya kusanyiko hili. Ee Mungu wangu na baba yangu, ee Bwana wangu, ikawe kama kina Shadraka na Meshaki ambao waliona kwamba moto upo waweza wa kukwepa kwa kuabudu miungu mingine, lakini kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Mungu wao, oh, wakasema tuko tayari kuingia kwenye moto huu. Atokee kina Danieli ambao waliona kwamba haikuwa na haja kukwepa kile kijiti, ile habari ya kuingia kwenye ile shimo, naam, ambalo kulikuwa na simba wakali. Oh, akaenda huko huko, lakini kumbe katika hayo yote kulikuwa na wokovu ndani ya wale simba. E Mungu usiyebadilika, tusaidie nasi. E Mungu tusaidie. Atokee kina Elia ambao pamoja na yote walisimama na wewe Mungu, pamoja na mabahari wakiwa wengi, manabii wa bahari wakiwa wengi, na Israeli kumwacha Mungu wa kweli, alisimama akakuwakilisha Mungu, nawe ukajitokeza. Mungu ajibue kwa moto. Atokee mtu mmoja katika nyumba hii, e Mungu usiyebadilika, anayependeza moyo wako, anayejua maana ya kujikana. E Mungu wa kweli, itokee siku ya leo na jioni ya leo, tuwe watu wengine e Bwana, tuwe watu wengine e Bwana wa kuweza hata adui naye akasema hakika yupo jitu la Mungu mahali hapa. Hapa hapaingiliki. Mungu tukuzwe, uhimidiwe, maana ni Mungu ambaye unatenda mambo makubwa, unasikia maombi, unasikia maombi ya watu wako. Maombi haya Mungu sabalika, usikie na kuyatenda, nawe kwa kuwa ni mwaminifu wa kutenda. Utukufu na heshima na adhama ni vyako. Kama kulikuwa na kutokutii, Bwana, iwepo roho ya Hii sasa ulikuwa na hali ya kuhesabia haki. E Bwana, iwepo Bwana hali ya unyenyekevu ndani yetu. E Bwana, acha iumbike hiyo, acha iumbike hiyo, maana hao ndio utakaowatazama. Isaya 66 mstari wa 2 siri unasema, mtu huyu ndiye nitakayemtazama, atetemekaye asikiapo neno langu. E Bwana, mtu huyo atokee ndani ya nyumba hii, ndani ya hekalu hii. E Bwana, asante kwa kuwa tutatii, tutakula matunda ya utii huo katika Yesu hai, katika kuwahi. Bwana, e Bwana, tupe roho ya utii, tupe roho ya kuwahi. E Mungu sibalika hata kwa wale wanawake waliokuwa 10, watano wenye hekima na watano wapumbavu. E Bwana, uliwatenganisha kwa sababu kila mmoja alikuwa na sifa yake. E Mungu, huyo wa wanawake wale wapumbavu ilionekana hasara yao. E Mungu usibalika, nasi e Bwana tukaonekane kama wale wanawake wenye hekima wanaotambua kwamba wakati na kila wanaotambua walicho nacho kuwa ni cha thamani. E Mungu usibalika, tutendee Bwana na watumishi wako waliobeba maono ya nyumba hii. E Mungu wa kweli, hata Sulemani akasema, Bwana nipe hekima na maarifa jinsi ya kuongoza taifa hili. E Bwana, mjalie mtumishi wako pia Mwokozi mafuta yako na upendo wako ujae ndani mwake na hofu ya kimungu, ili yeye Mungu sebalika atambue na kuelewa jinsi ya kuongoza kundi hili. Neema yako Bwana naachilia juu ya nyumba hii na madhabahu hii, Mungu sebalika, ambayo Bwana tunapata uponyaji kupitia madhabahu hii na malaika wa nyumba hii. Mungu sebalika, usimpungukie na familia yake Bwana, na Filipo kule alipo Bwana wa uzima, na walio wagonjwa ambao hawajafika, Roho wa Bwana, Roho wa uzima. Mungu sebalika, tumesimama kwenye mimbari hii kama kuhani wako, ya kwamba kama jeshi lako, ya kwamba magonjwa kwetu leo ni mwiko, magonjwa kwa wanaougua, hao wanaougua ni mwiko, wakiwa ni watoto. Magonjwa ya utotoni tunayafunga kwa mamlaka ya jina Yesu hai, yale ambayo yanaugua sawa na wengine na kataa. Hii ni jeshi lako, ni wana wa Kiebrania, wana baraka za wana haki ya kutendewa yaliyo mema, wana haki ya kutendewa, wana haki ya kutendewa uzima. Bwana, lete uzima tele, lete uzima tele Baba, naagiza uzima tele kwa baba na mama wanaoumwa manyumbani, walioko hospitalini. Roho uzima, roho uzima, roho uzima iwapate, maana ni Mungu wa kuponya. Ulimponya ule mwanamke aliyetoka damu nyingi Bwana miaka mingi, ikatokea kwamba sio ugonjwa tena, ni msiba. Bwana ukamponya naye akawa mzima. Uliponya wale ambao walikuwa na ukoma, walitengwa na watu wengine. Oh Bwana, lakini wewe Mungu wa huruma, Yesu una huruma. Oh, hakika Yesu uliwapa kuwatakasa wakawa sawa na wenzao. Bwana, na watu hawa Bwana wawe sawa na watumishi wako. Oh, uwafurahie wewe kama ulivyofurahia Ayubu, ufurahie watu hawa kama ulivyofurahia Danieli, uliwafurahia na watumishi mbalimbali kwenye Biblia, uliwafurahia wakina Daudi, kwa kuwa walikuwa na moyo mnyenyekevu na wakutii mbele zako. Usifiwe milele, utukuzwe Kristo Bwana wetu.